Na tunatumai kuwa serikali itaweza kufuatilia masuala yote ambayo wanazungumza sasa hivi, maana Kenya imekuwa ni taifa tu ambalo wakati visa ambavyo vinatokea viongozi wanajitokeza na kusema tutafanya hiki na kile, lakini wakati visa inatulia tunarudia kwa masuala yetu ya kawaida. Tunatumai kuwa serikali itaweza kuhakikisha kuwa masuala yote ambayo wameweza kuzungumza itaweza kuwekwa parwanja ili kuhakikisha kuwa wananchi na hasa wanafunzi wapo salama wakiwa shuleni. Tukisonga mbele na taarifa zetu, wakazi wa wadi ya Maraka eneo bunge la Webuye Mashariki wamelalamikia utovu wa usalama wakitaka maafisa wa polisi kuimarisha ulinzi eneo hilo. Mwandishi wetu Emmanuel Juma na kina cha taarifa hiyo.
Wakizungumza katika mkutano wa baraza la umma ulioandaliwa na msaidizi wa kamishna wa tarafa ya Ndivisi, wakazi hao wanasema licha ya kuripoti washukiwa hushikwa na polisi na kisha kuachiliwa.
Wakasa nyumba kumi, asante chief wanashika watu na polisi. Lakini kuna ofisi moja Suku ndio inasumbua Maraka. Tukishika Suku mwizi, yeye anakuja na compromise na familia na wanawachilia huyo familia, wanarudisha kwa kijiji. Mnataka tuue ndio mkuje mchukue ama mnataka tufanye nini watu wa professional?
Usiache tu sisi tuna assume kwamba hana previous records ama tunasema kwamba ni notorious thief. Magistrate anauliza what shows kwamba ni notorious. Hakuna established criminal record.
Wakazi hao wanasema maafisa wa polisi wanajihusisha na unywaji pombe na kusahau majukumu yao, huku wauzaji wa vyuma kuu wakichangia wizi eneo hilo.
Kuna jina, kuna mnyama tauni hii area yetu inaitwa scrap. Sijui kama imefika kwa ofisi yenu, kwa sababu saa hii ukitaka kwenda kwa shule ya Nzoia Pefa utaendaje? Kwa vile sign zote zimeisha. Hata jana wamevamia boma la Mheshimiwa Balala, wameenda na zile chuma zake za kuanika, chuma zingine hizi zilikuwa za mahema na hizi tapu za maji.
Mimi nasisitiza tu ya kwamba scrap mahali inaenda inajulikana town hii, na wanasema ya kwamba polisi ndio hawajibiki, na kwa sababu mkubwa wa polisi wako hapa, wamenituma nikwambie ya kwamba uwajibishe polisi wako, kwa sababu wananchi hawana amani kwa maboma yao.
Is hakuna road patrol at night.
Hata hivyo, msaidizi wa kamishna Camillus Ayeko amesema usalama zaidi utaimarishwa eneo hilo, akitaka wakaazi kushirikiana na polisi.
Alafu vijana wetu pia, hii kitu imekuwa serious that wameingia mpaka kwa vijiji. Chuma yote haswa chuma za tap wanabeba kubeba mpaka mota zinasikia zenye zinawasaidia kupump maji. So mimi ningeomba wakazi, kwa sababu it is something that is at our hand, na sub county security team ikiongozwa na bwana DCC iko very much aware of it. So I can promise you that give us about 2 to 3 weeks so that we finish hii maneno ya scrap metal hapa. Lakini shida kubwa ni huyo mama mwenye ako hapo Sango. Nasikia anafanya mpaka kwa barabara.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.